Sasa hivi kumekuwa na mvutano mkubwa sana ambao pia unawakutanisha watu ambao pia watu wamekuwa wakiongelea kwenye mitandao ya kijamii ambao wakihusianisha wazazi wenzake na mwanamuziki Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, ambao pia hawa ni wazazi wa wenzake, yani wazazi wenza wa Diamond Platnumz ambao pia wote amezaa nao watoto. Hapa kuna Zari the Boss Lady, kuna Hamisa Mobetto, alafu pia kuna Tanasha Donna. Hapa pia wote wana watoto wake, na Zari ana watoto wawili ambao pia ni mtoto wa kiume pamoja na mtoto wa kike. Hapa namaanisha Tiffah pamoja na Prince Diaz. Lakini pia Hamisa Mobetto na yeye ana mtoto wa kiume, alafu pia na Tanasha Donna ana mtoto wa kiume pia ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini mtoto wa Hamisa Mobetto yeye anaitwa Dylan. Wote hawa ni watoto wa mwanamuziki Simba la Masimba Dangote. Sasa kupitapita katika pitapita za mitandao ya kijamii nikakutana pia na swali ambalo pia watu wameulizwa kwamba hivi ni baby mama yupi wa Diamond Platnumz wewe unayemwelewa zaidi? Unaona ni yupi kati ya Zari, Tanasha pamoja pia na Hamisa ambaye unamuelewa zaidi kati ya wote ambao pia amewahi kuzaa nao ama ambao amezaa nao watoto. Sasa watu wameweza kutoa komenti zao mbalimbali. Wacha nikupitishe kwenye zile komenti za watu ambao pia wameweza kuzungumza, alafu nitarudi kwako wewe mfuatiliaji wetu wa Marjo Media na wewe kukuuliza pia hili swali kwamba ni yupi ambaye unahisi kabisa kwako wewe unamuelewa na unampenda zaidi kuliko mwenzake, yani Zari, Hamisa pamoja na Tanasha. Sasa kupitia comments za hawa raia, kuna huyu anaitwa Rams_official, yeye amesema Tanasha. Lakini pia Wiz Beauty ameandika huyu wa katikati anatengwa sana, acha tumpende sisi, akimaanisha Hamisa Mobetto. Lakini pia huyu anaitwa Kim G amecomment kwamba nawapenda wote, kwani wamenikosea nini? Amri kuu ni upendo, yes. Lakini pia Laurin_Ash amecomment Tanasha all the way hivyo. Lakini pia Olivia ameandika Maimisa. Alafu pia Shami yeye amecomment Hamisa. Lakini pia Makomando ameandika Made in Tanzania. And of course pia Made in Tanzania ni Hamisa Mobetto. Alafu pia nimeona kuna huyu mwingine anaitwa Katerina Jaile ameandika Zari tu huyo wakati kapotea njia hajazaa na Diamond, hivyo akimaanisha Hamisa Mobetto. Lakini pia Milen Kunzi yameandika Hamisa Mobetto. Alafu pia kuna huyu mwingine anaitwa Alpa ameandika Hamisa na Tanasha hivyo. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Mchiri Jack ameandika mtoe kwanza Hamisa hapo ndo tuendelee hivyo. Lakini pia Nyari_Kigali ameandika Hamisa is the real deal hivyo. Alafu pia nimeona Kathum yeye amecomment kwamba Hamisa. Alafu official Magi yeye ameandika Hamisa period, vingine no, hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona comment ya mwingine huyu Queen_Megas ameandika Hamisa. Lakini pia Shopna amecomment where is the last born, hivyo ndivyo ambavyo pia akiuliza swali lake pia. Na nimeona pia kuna mwingine anaitwa Belly Frida yeye amecomment kwamba Hamisa. Lakini pia Kanmu yeye amecomment kwamba Hamisa na Tanasha, huyo mwingine ni bibi. Yes, lakini Amina Mkwanazi amecomment naomba mumpumzishe Misa please. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa yeye amecomment Hamisa. Nimeona wengi pia komenti zao zimetua kwa Hamisa Mobetto na wengi pia wanasema wanampenda sana Hamisa Mobetto. So kama vile watu upendo wao wameuhamishia kwa Hamisa Mobetto kutokana pia na hili swali ambalo pia limeulizwa kwamba kati ya Tanasha Donna ambaye pia ni mwanamke wa Diamond kutokea pande za Kenya ambaye pia amezaa na Diamond mtoto anaitwa Naseeb Junior ambaye ndo last born. Alafu pia akafuata Hamisa Mobetto hapo ambaye pia ni mama wa Dylan, pamoja pia na Huyu Zari the Boss Lady ambaye anaishi South Africa aliyezaa watoto wawili na Diamond Platnumz, hapa anamaanisha Tiffah pamoja na Prince ambao pia wote wako pale nchini South Africa. Sasa hawa ni wazazi wenzake na Diamond Platnumz. Kitu ambacho pia kimeulizwa hapo ni yupi ambaye unamuelewa zaidi katika wote ambao pia wamekuwa mentioned hapo, ambao wametajwa hapo kwenye hiyo hapo posti. Unaona comment za watu wengi sana zimetoa kwa Hamisa Mobetto. Licha ya kwamba pia Hamisa Mobetto ameonekana akitengwa sana na familia pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa mbali sana na amewekwa mbali pia na familia za ya Diamond pamoja na Diamond mwenyewe kutokana pia na zile mukshali ambazo zimewahi kutokea pale katikati zikihusisha kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond, yani Dylan, sio damu ya Diamond. Sasa hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea mpaka hawa watu wakawa wako busy sana na wakawa pia wamemtenga hivi Hamisa Mobetto. Lakini nimeona Watanzania walio wengi wamecomment kwamba wanamuelewa sana Hamisa Mobetto hapa. Yani Hamisa Mobetto amepata kura nyingi sana. Kama ingekuwa ni kwamba anatakiwa kuolewa mtu ambaye ana kura nyingi sasa hivi na kwenda kuolewa na Simba la Masimba Dangote, basi wa kwanza kuolewa alikuwa ni Hamisa Mobetto. Sijajua watu ni kipi hasa ambacho wamekionelea kwa Hamisa Mobetto, labda kutokana pia na utulivu wake alionao, ambao pia alihangaika sana na aliaso sana kwenda kulipata penzi la Diamond. Nakumbuka pia kipindi cha miaka 4 nyuma hivi kuna video clip na sauti pia zilivuja mpaka zikionyesha Hamisa ana haso, anaenda hadi kwa mganga wa kienyeji ili mradi tu apate penzi la Diamond na apate kutulia naye. Na of course alipoulizwa alikuja akakiri, na akakiri kweli, mimi nampenda sana Nasib na wish kuwa naye kutokana tu na maisha ambayo yapo sasa hivi na namuelewa sana, unaona eh? So vilikuwa ni vitu ambavyo pia vimefanya watu wengi pia wengine walimuonea huruma Hamisa, wakasema yes, ana fight kupambania penzi lake. Na sasa hivi umeona hapa kwenye comment za watu wengi nao wamesema Hamisa, licha ya kwamba juzi kati pia ama picha picha ametokea ya Tanasha kumtumia zawadi mamake Diamond, na wengi pia wamepongeza kwamba Mondi anatakiwa amuoe Tanasha, Tanasha ni mwanamke na nusu. Yani kila mmoja pia anaongea la kwake, lakini kupitia hii posti wengi pia komenti zao wamempa Hamisa Mobetto. Sasa narudisha kwako wewe ambaye unaifuatilia Marjo Media na unasikiliza sauti hii hapa ya leo. Ni nani ambaye kati ya hao watatu wewe unamuelewa zaidi kati ya Zari, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna? Ukiambiwa ni yupi ambaye unatakiwa kumchagua ili awe shemeji yako ama awe wifi yako ambaye anatakiwa kuolewa na Diamond Platnumz, ni nani hasa ambaye pia utamchagua na utampitisha ile kiroho safi kabisa? Kwa upande wako wewe mfuatiliaji wetu wa Marjo Media, usisite kuniachia comment yako hapo, niambie ni nani ambaye wewe unamuelewa zaidi na unamkubali kuliko yeyote. Alafu next time nitakuja kupenya na comment yako, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kulikes pamoja na kushare. Mimi naitwa Mshamari mtoto wa dada.